Kufuatia kifo cha mbunge wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya, Francis Mtega, ambacho kimetokea siku ya leo, wengi wamesikitishwa na kifo hicho. Miongoni mwao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameeleza kusikitishwa na kifo hicho. Kupitia kurasa zake, Rais Samia ameandika: "Nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mbunge wa Mbarali Mheshimiwa Francis Mtega kilichotokea leo asubuhi huko Chimala, Mbarali. Mheshimiwa Mtega atakumbukwa kwa jitihada zake katika kuwatumikia wananchi wa Mbarali na miaka yake ya utumishi katika sekta ya afya. Natuma salamu za pole kwa Mheshimiwa Spika Tulia Ackson, wabunge wote, ndugu jamaa, marafiki na wananchi wa Mbarali. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema, amina." Ameandika hivyo Rais Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram na ule wa Twitter, kwa maana ya kurasa zake za mitandao ya kijamii. Taarifa iliyotolewa na kifo ambacho kimetangazwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, katika taarifa yake ameweza kueleza kuwa amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Mheshimiwa Francis Mtega na natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa, waheshimiwa wabunge na wananchi wa jimbo la Mbarali. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu. Amesema hivyo Spika. Kwa juu kabisa taarifa ilianza kwa kusema kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa jimbo la Mbarali kupitia CCM, kilichotokea leo tarehe 1 Julai 2023 kwa ajali ya kugongwa na trekta, yani pawatila, shambani kwake Mbarali mkoani Mbeya. Ndivyo ambavyo imekuwa, nasi tuseme Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Na mimi ni Emmanuel Chazi.